Inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Ni sasa ni saa 7 kamili majira ya Afrika Mashariki, 6 adhuhuri hapa Ulaya ya Kati, siku ikiwa ni Jumatano tarehe 8 Mei mwaka 2019. Hujambo msikilizaji na karibu kwenye matangazo ya DW Kiswahili kutoka hapa mjini Bonn. Kwa niaba ya wenzangu wote utakaowasikia, jina langu ni John Juma.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako mchana huwa leo ni mimi Sekione Kitojo. Kwanza habari kwa ufupi. Irani imesema itajitoa kutoka katika makubaliano ya kinuklia iwapo mataifa yaliyobaki katika makubaliano hayo hayatachukua hatua kuyaokoa. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Mike Pompeo amefanya ziara ambayo haikutangazwa nchini Iraq jana. Waafrika Kusini wanapiga kura leo katika uchaguzi wa rais na bunge. Habari kamili. Teheran. Rais wa Iran amesema leo kwamba nchi hiyo itaacha kupeleka madini ya urani ya ziada nje ya nchi hiyo pamoja na maji mazito kutoka katika mpango wake wa kinuklia kama ilivyoelezwa katika makubaliano ya kinuklia mwaka 2015 na kuweka muda wa mwisho wa siku 60 kwa masharti mapya kabla ya kuanza tena kurutubisha madini ya urani kwa kiwango cha juu. Hotuba ya Rais Hassan Rouhani kwa taifa imekuja mwaka mmoja baada ya uamuzi wa Rais Donald Trump wa Marekani kuiondoa nchi hiyo katika makubaliano hayo. Rouhani amesema anataka kujadili masharti mapya na washirika waliobaki katika makubaliano hayo, lakini amekiri kwamba hali ni mbaya. Mkuu wa shirika la nishati ya atomic nchini Iran, Ali Akbar Salehi, akifafanua tangazo la Rais Rouhani amesema:
Yani که ما دیگه ملتزم
Uamuzi wa leo una maana kwamba hatupaswi kufuata kiwango cha mwisho cha uzalishaji wa kilo 300 kwa ajili ya utoaji wa madini ya urani yaliyorutubishwa ya asilimia 3.67 na pia kiwango cha juu cha uzalishaji cha tani 130 kwa ajili ya maji yetu mazito. Hii ndiyo tafsiri ya ujumbe wa Rais Rouhani leo. Hatufungwi na viwango hivi vya ukomo kwa siku 60.
به رعایتش نیستیم برای 60 روز.
Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Ufaransa amesema leo kwamba nchi hiyo inataka kuendelea na makubaliano ya mwaka 2015 na Iran na kuonya iwapo Iran haitatimiza ahadi zake, suala la kuanzisha mfumo utakaosababisha vikwazo utajadiliwa. Baghdad. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Mike Pompeo amefanya ziara ambayo haikutangazwa nchini Iraq jana, ambako alikuwa na mikutano tofauti na rais wa Iraq na waziri mkuu, akiwashinikiza juu ya kitisho cha maslahi ya Marekani kutoka Iran. Pompeo alifuta ziara yake nchini Ujerumani kutokana na masuala aliyosema ni muhimu zaidi, na badala yake alikwenda Iraq kwa ziara hiyo ya kushtukiza ambayo iligubikwa na usiri. Baada ya ziara hiyo, Pompeo aliandika katika ukurasa wa Twitter kwamba mikutano yake na rais wa Iraq Barham Salih na waziri mkuu Adil Abdul Mahdi ilitumika kuimarisha urafiki baina ya nchi hizo mbili na kusisitiza haja ya Iraq kulinda maeneo ya kidiplomasia na wafanyakazi wa majeshi ya washirika yaliyoko nchini humo. Pompeo amewasili London leo akilenga kushawishi nchi hiyo ambayo ni mshirika muhimu wa Marekani barani Ulaya kuunga mkono msimamo mkali dhidi ya Iran na China. Johannesburg. Waafrika Kusini wanapiga kura leo katika uchaguzi wa rais na bunge, huku ukiwa na masuala ya rushwa na ukosefu wa ajira. Ni miaka 25 tangu kumalizika utawala wa kibaguzi, lakini licha ya kumalizika kwa mfumo huo katili wa ubaguzi, nchi hiyo imebaki imegawanyika kutokana na pengo la kipato. Chama tawala cha African National Congress ANC ambacho kimekuwa madarakani tangu mwaka 1994 kina uwezekano mkubwa wa kushinda, lakini kinakabiliwa na changamoto kuliko miaka 5 iliyopita. Chama hicho kimechafuliwa na kashfa za rushwa pamoja na idadi ya watu wasio na ajira nchi nzima inayofikia asilimia 27, hali inayowafanya wapiga kura wengi kutoridhika. Mnaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Caracas.
Venezuela itawafikisha mahakamani wabunge saba ambao waliunga mkono uasi ulioshindwa uliochochewa na kiongozi wa upinzani Juan Guaido, mahakama kuu ya nchi hiyo imeamua jana, wakati Marekani ikiondoa vikwazo dhidi ya mkuu wa usalama wa taifa wa Venezuela ambaye amefutwa kazi kwa kuunga mkono uasi huo. Mahakama ambayo ilitangaza uamuzi huo katika taarifa imesema imemtaka mwanasheria mkuu Tarik William Saab kushughulikia uchunguzi wa kihalifu dhidi ya wabunge hao wa upinzani kwa mashtaka ya uhaini na kula njama. Muda mfupi baada ya tangazo hilo, bunge la katiba ambalo hupitisha kila hoja ya serikali limewavua wabunge hao saba kinga ya kibunge. Beijing. Mauzo ya nje ya China yamepungua ghafla mwezi Aprili na kuongeza mbinyo dhidi ya China kabla ya majadiliano ya kumaliza vita vya kuwekeana ushuru na Marekani kutokana na dhamira ya China kujipatia teknolojia. Tangazo hilo la leo la data za biashara limekuja baada ya Rais Donald Trump kusababisha masoko ya hisa duniani kote kuporomoka baada ya kutoa kitisho cha adhabu zaidi kwa mauzo ya nje ya China. Data za forodha zimeonyesha kwamba mauzo ya nje ya China yameporomoka mwezi Aprili kwa asilimia 2.7 ikilinganishwa na mwaka mmoja uliopita hadi dola bilioni 193.5, ikiwa ni mabadiliko kutoka ukuaji wa asilimia 14.2 katika mwezi Machi. Bidhaa za Marekani zilizopelekwa China zimepungua kwa asilimia 26 kutoka mwaka mmoja uliopita kwa thamani ya dola bilioni 10.3. Kabul. Bomu lililotegwa katika gari likilenga shirika la kimataifa la kutoa misaada katika eneo linaloishi watu wenye kipato cha juu mjini Kabul limeripuka leo na kusababisha moshi mkubwa na vumbi katika mji huo. Shambulio hilo lililenga ofisi ya shirika la Counterpart International katika eneo la Shahr Nau mjini Kabul. Msemaji wa Wizara ya Afya Wahidullah Mayar amesema watu 9 waliojeruhiwa wamepelekwa hospitali kwa matibabu. Ulinzi katika mji mkuu wa Kabul umeongezwa tangu wanamgambo wa Taliban walipotangaza mashambulizi yao ya kila mwaka, na kundi hilo limeapa kushambulia vituo vya serikali na vya mashirika ya kigeni. Washington. Gazeti la New York Times limeripoti jana kwamba biashara za Rais Donald Trump wa Marekani zilipata hasara ya zaidi ya dola bilioni 1 kati ya mwaka 1985 na 1994 kwa mujibu wa taarifa za kodi zilizopatikana na gazeti hilo. Gazeti hilo limesema limepata nakala ya kodi za rais huyo ikiwa ni pamoja na tarakimu za kodi kutoka serikali kuu. Kamati ya bunge ya Marekani ya matumizi ya mapato imeitaka idara ya kodi kutoa mapato ya binafsi na biashara ya Trump kuanzia mwaka 1913 2013 hadi 2018. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Taarifa ya habari za ulimwengu zimesomwa kwako naye Sekione Kitojo. Kwa sasa hivi, msikilizaji, miongoni mwa tutakayokuletea ni pamoja na Iran imesema imeamua kusimamisha utekelezaji wa baadhi ya ahadi ilizotoa katika mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015. Kule Afrika Kusini, wananchi wa taifa hilo leo wanapiga kura katika uchaguzi wa rais na wabunge. Na nchini Kenya, shinikizo laendelea la kuwataka wabunge warudishe marupurupu yanayodaiwa walilipwa kimakosa.
Sisi ni kwenda kotini kujaribu ya kwamba kama wanaweza koti inaweza toa amri warudishe hizo hela na kufanya maandamano ya kupinga hiyo malipo na kuwaweka katika kikundi cha wafisadi Kenya.
Pia tutakuletea makala ya Sema Uvume pamoja na makala yetu leo. Nambari yetu hapa studio ya ujumbe mfupi inaanza kwa alama ya kujumuisha kisha 49162 106 5676. Jina langu ni John Juma na kusihi tuandamane hadi mwisho. Tunaanzia kule Iran. Wizara ya mambo ya nje ya Iran imesema jamhuri hiyo ya Kiislamu imeamua kusimamisha utekelezaji wa baadhi ya ahadi ilizotoa katika mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 iliyotia saini na mataifa yenye nguvu zaidi duniani. Jacob Safari ana mengi katika ripoti ifuatayo.
Waziri wa mambo ya nje wa Iran Javad Zarif amesema hatua ambazo Marekani imechukua katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita baada ya kujiondoa kutoka kwenye mkataba huo na hata kabla kujiondoa ni ishara ya wazi ya kuzuia kuendelea kuwepo kwa mkataba huo.
Vifungu 26 na 36 vya mkataba wa nyuklia vimeipa Iran pamoja na nchi zingine zilizotia saini uwezo wa kusimamisha utekelezaji wa ahadi zao kwa sehemu fulani au kikamilifu. Hii ni iwapo mojawapo ya nchi zitakataa kutekeleza ahadi zake. Kwa hiyo Iran haijakiuka chochote kwa kuchukua hatua hii.
Chini ya mkataba huo mwaka 2015, Iran iliondolewa baadhi ya vikwazo kwa masharti ya kusitisha uendelezaji wa mpango wake wa nyuklia. Baada ya Marekani kujiondoa kutoka kwenye mkataba huo, ilivirejesha vikwazo kwa Iran, jambo lililochochea mzozo wa kiuchumi nchini humo kuwa mbaya zaidi. Iran imetuma barua leo kuhusiana na uamuzi wake kwa viongozi wa Uingereza, China, Umoja wa Ulaya, Ufaransa na Ujerumani. Nchi zote hizo zilikuwa miongoni mwa nchi zilizotia saini mkataba huo na bado zinaendelea kuunga mkono. Barua moja pia itatumwa kwa Urusi. Hakujakuwa na jawabu kutoka kwa Marekani, ingawa Jumapili ilisema kwamba itatuma meli yenye uwezo wa kubeba ndege na silaha yenye uwezo wa kurusha makombora umbali mrefu katika Ghuba ya Uajemi kutokana na kile ilichokieleza kama kitisho kipya kutoka kwa Iran. China imesema mkataba huo wa nyuklia ni sharti uungwe mkono kikamilifu. Israel nayo kupitia kwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu imesema haitokubali kamwe Iran kuendelea na utengenezaji wa silaha za nyuklia. Rais wa Iran Hassan Rouhani leo amesema hawataziuzia tena nchi za nje urani na maji ya kutengeneza silaha za nyuklia kama ilivyoainishwa kwenye mkataba huo mwaka 2015. Rouhani ametoa muda wa mwisho wa siku 60 ili kupatikana kwa maelewano mapya katika mkataba huo. Matamshi haya ya Rouhani yamekuja wakati umetimia mwaka mmoja kamili tangu Rais Donald Trump wa Marekani alipotangaza uamuzi wa kuiondoa Marekani kutoka kwenye mkataba huo.
Unasikiliza ripoti za DW Kiswahili na sasa tunakupeleka kusini mwa Afrika. Wananchi wa Afrika Kusini leo wanapiga kura katika uchaguzi wa rais na wabunge ambao chama tawala cha African National Congress ANC kimepewa nafasi kubwa ya kushindwa licha ya kuwepo kashfa za rushwa, kusuasua kwa uchumi na ukosefu wa ajira. Grace Kabogo anaufuatilia kwa undani uchaguzi huo.
Chama cha ANC ambacho kimekuwapo madarakani tangu mwaka 1994 kilishinda katika chaguzi zote tano zilizopita na kinapewa nafasi ya kushinda tena, ingawa sio kwa kura nyingi. Hata hivyo, uchaguzi huo utakuwa mtihani mkubwa iwapo kiongozi wake Rais Cyril Ramaphosa atafanikiwa kuyabadili mawazo ya wapiga kura wa Afrika Kusini ambao hawaridhiki na hali ya mambo ilivyo nchini mwao. Uchaguzi huo unafanyika ikiwa ni miaka 25 baada ya Nelson Mandela kukiingiza madarakani chama cha ANC katika uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi uliohitimisha utawala wa ubaguzi wa rangi. Uungwaji mkono wa ANC umekuwa ukipungua katika kila uchaguzi tangu mwaka 2004 ambapo chama kilishinda kwa asilimia 54 ya kura mwaka 2016 katika uchaguzi wa serikali za mitaa ikilinganishwa na asilimia 62 katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2014. Huku vyama 47 vya upinzani vikishiriki katika uchaguzi huo mkuu, vyama pekee vikuu vya upinzani vya Democratic Alliance DA na Economic Freedom Fighters EFF ndivyo muhimu zaidi. Kiongozi wa chama cha DA Mmusi Maimane anagombea kwa mara ya kwanza katika uchaguzi mkuu tangu alipochukua uongozi wa chama mwaka 2015. Chama hicho kinatarajiwa kupata asilimia zaidi ya zile kilichopata katika uchaguzi wa mwaka 2014 ambazo ni 22. Akizungumza baada ya kupiga kura mjini Soweto, Maimane amesema ni muhimu kupiga kura katika eneo hilo kwenye uchaguzi huo wa kihistoria ili kuelezea matumaini na mustakabali wa nchi yao.
Soweto to me represents
Kwangu mimi Soweto inaniwakilisha kwa njia nyingi sana. Ni nyumbani ambako kuna mapambano na sasa tunaingia katika mapambano mapya, mapambano ya ajira kwa Afrika Kusini wengi, na hivyo ninawasihi watu wa nchi hii Kujitokeza kwa idadi kubwa leo.
Come out in their numbers today.
Ramaphosa mwenye umri wa miaka 66 alichukua madaraka mwaka uliopita kutoka kwa Jacob Zuma aliyelazimishwa kujiuzulu kuwa mwenyekiti wa ANC baada ya kukiongoza kwa miaka 9 na kukabiliwa na madai ya rushwa na matatizo ya kiuchumi. Utafiti wa maoni unaonyesha kuwa ANC itajinyakulia karibu asilimia 60 ya kura katika uchaguzi wa leo. ANC imekuwa ikikosolewa kwa kushindwa kupambana na tatizo la umaskini na kukosekana kwa usawa baada ya enzi za utawala wa kibaguzi.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tunasalia barani Afrika, lakini wakati huu tusogee eneo la kati. Wapiganaji wa Maimai wameushambulia mapema leo mji wa kibiashara wa Butembo katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini Mashariki ya Kongo. Mji huo ambao unatajwa kwa sasa kuwa kitovu cha homa ya Ebola unashambuliwa baada ya mashambulizi mengine yaliyolenga vituo wanakotibiwa wagonjwa wa homa hiyo. John Kanyunyu na ripoti kamili kutoka Beni.
Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa asubuhi ya leo katika mji wa Butembo pale wanajeshi wa serikali wakikabiliana na wapiganaji wa Maimai walioushambulia mji huo wa kibiashara. Akizungumza na DW kwa njia ya simu, msemaji wa majeshi katika operesheni Sokola 1, Meja Mak Hazukay amesema bado wanachunguza undani wa shambulio hilo.
Il s'agissait d'une incursion de Mai Mai.
Ni shambulio lililofanywa na kundi moja la wapiganaji wa Maimai ambalo hatujajua linaongozwa na nani. Matokeo ya awali ya mapigano hayo ni wapiganaji 7 waliouawa na tumewashika wawili kati yao, mkiwemo mmoja aliyejeruhiwa. Hadi sasa tunaendelea na msako ili kupata matokeo kamili na kuwapeni maelezo zaidi.
Pour vous donner plus de détails.
Mji wa Butembo ndiyo kitovu cha homa ya Ebola kwa sasa, hali inayotokana na mashambulizi dhidi ya vituo vya afya wanakotibiwa wagonjwa wa Ebola pamoja na vitisho dhidi ya wahudumu wa afya. Naibu mwenyekiti wa mashirika ya kiraia katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini akiwa na makao yake makuu Butembo, Edgar Mateso anatoa mwito huu kwa vijana wa Butembo pamoja na viunga vyake ili kujenga amani katika mji huo na kurahisisha mapambano dhidi ya ugonjwa wa Ebola.
Shirika la raia ya Kivu ya Kaskazini inaendelea kutoa mwito kwa vijana wasije wakajiingiza miongoni mwa waasi, lakini watafute njia zote za kutafuta amani.
Ripoti kutoka Butembo zinaeleza kuwa tangu Jumamosi iliyopita wafanyakazi katika makundi ya kukabiliana na homa ya Ebola katika mji huo wanaishi katika hali ya wasiwasi, na hali hiyo inakwamisha ufanisi wa kazi zao. Hali mbaya ya usalama katika mji wa Butembo pamoja na vitisho dhidi ya wauguzi katika mpango wa kukabiliana na homa ya Ebola vimekuwa vikwazo katika kukabiliana na Ebola, na kila uchao idadi ya watu walioambukizwa na kufariki kwa homa hiyo inaongezeka. Operesheni ya kuwasaka wapiganaji wa Maimai bado inaendeshwa na majeshi ya serikali katika mji wa Butembo. Mashirika ya kiraia yameeleza hofu kuwa huenda idadi ya waliopoteza maisha katika shambulizi la leo asubuhi itazidi kuongezeka. John Kanyunyu, DW, Beni.
Msikilizaji, tunayathamini maoni yako kuhusu ripoti unazosikia. Tutumie kwa njia ya Facebook kwenye ukurasa wetu, kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya ujumbe mfupi. Nambari yetu ya simu inaanza kwa alama ya kujumuisha kisha 491621065676. Na kwa sasa hivi tuende kule Afrika Mashariki. Mjadala kuhusu marupurupu ya wabunge nchini Kenya ungali unaendelea na wanaharakati wanashikilia kuwa ni sharti wabunge warudishe fedha walizolipwa kimakosa kama marupurupu. Je, kuna uwezekano upi wa fedha hizo kurudishwa? Kuhusu hilo nimezungumza na mwanaharakati wa kisiasa nchini Kenya aliyeko Nairobi, Gachihi Gacheke, na kwanza anaelezea kero ya Wakenya dhidi ya tamaa ya wabunge nchini humo.
Wabunge wa Kenya wamekuwa na njia moja ya ulafi, hasa kama hiyo wamelipwa na wamelipwa mbele, na ni pesa ambayo walipwa kwa makosa na hawataki kurudisha, na bado wanajiongezea hela kila mara. Ni kuonyesha hawa hawajali nchi, na tumekuwa na shida na wabunge wa Kenya kabisa.
Kama mwanaharakati, unaposema kwamba wanajiongezea marupurupu kimakosa, mnafanya juhudi zipi kuhakikisha kwamba fedha walizolipwa zimerudishwa?
La kwanza sasa Sisi ni kwenda kotini tujaribu ya kwamba kama wanaweza koti inaweza toa amri warudishe hizo hela na kufanya maandamano ya kupinga hiyo malipo na kuwaweka katika kikundi cha wafisadi Kenya. So ni swala ambalo linatusumbua sana kama wabunge wetu watuwakilishe, hawa ndio wanavunja sheria na hao ndio wanapora mali ya nchi. Kwa hivyo sisi kama wanaharakati ni kuambia Wakenya tunafaa tusome na mfano wa nchi zingine kama Sudan ambazo imefanya mapinduzi ya kuleta mwamko mpya na kubadilisha nchi.
Mchakato wa kufikisha swala hilo mahakamani umefikia wapi?
Bado tunajiandaa. Unajua pia kuenda kotini na hii public interest litigation pia inahusisha wananchi wenyewe pia, ili tuwe wengi kotini tuonyeshe hili ni jambo ambalo linakera watu. Kwa taasisi za kiraia ambazo tunashirikiana nazo, tunapanga pamoja kuenda kotini kujaribu kusimamisha hayo malipo.
Na je, tume inayosawazisha mishahara nchini Kenya SRC, mbona msishirikiane na tume hiyo katika kuhakikisha kwamba marupurupu yanayolipwa kwa njia isiyofuata utaratibu, fedha hizo zinarudishwa?
Sasa taasisi hii na hata ikizungumza ni kuonyesha hata yeye imekuwa hafifu, dhaifu, haina uwezo wa kudhibiti mambo ya mishahara. So hii tume ni hafifu, haina nguvu, kwa sababu kama ina nguvu ingeweza kutoshelesha mishahara ya wabunge vizuri na isimamie hapo, na hata wananchi wa kawaida wangekuwa wakisumbuka kwenda kotini kujaribu kutumia mahakama kusimamisha haya malipo yamelipwa. Kwa hivyo hiyo tume hatuwezi tegemea sana.
Ni mwanaharakati nchini Kenya Gachihi Gacheke, kama nilivyomhoji hapo awali. Tukamilishe na ripoti hii. Mko wengi mlioanza mwezi mtukufu wa Ramadhan na wengine tangu Jumatatu, baadhi yenu katika hali ngumu. Nchini Chad na kwingineko, mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa waumini wa dini ya Kiislamu utakuwa katika hali ya joto kali, nyuzi joto 50. Kwa hivyo mnajitahidi na kila kitu kina ufumbuzi. Blaise Dariston ameutembelea mji mkuu wa Chad, N'Djamena, na ifuatayo ni ripoti yake mkisomewa na Umilher.
Kwa mujibu wa idara ya utabiri wa hali ya hewa, vipimo vya hali ya hewa mnamo mwezi huu wa Mei nchini Chad vitagonga kati ya nyuzi joto 45 na 49 mnamo saa za mchana. Kipindi hiki cha joto kali kinachosadifu na mwezi wa Ramadhani ni mtihani mkubwa kwa maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu wa Chad wanaobidi wajizuie kunywa maji na kula chakula kuanzia wakati jua linapochomoza hadi linapokuchwa na kwa kipindi cha mwezi mmoja. Ismail Ben Suleiman anasimulia.
C'est vrai que contrairement aux années précédentes, cette année il fait extrêmement chaud au Tchad.
Ni sawa kwamba kinyume na miaka iliyopita, mwaka huu joto ni kali sana nchini Chad, na nahofia madhara ya joto kwa baadhi ya watu wanaofunga. Hata hivyo ni jukumu la kidini, kwa hivyo hatuna njia nyingine. Ndio maana namuomba Mungu atupe moyo na kutuzidishia nguvu ili tuweze kumudu.
Donc nous n'avons pas le choix.
Lakini kwa maoni ya Daud Badur Malik, mhadhiri wa zamani wa chuo kikuu cha N'Djamena, idara ya lugha za Kiarabu, hata kama kufunga mwezi wa Ramadhani ni jambo la lazima kidini, dini ya Kiislamu haimlazimishi Muislamu kufunga akiwa na shida au hana uwezo wa kufunga.
C'est vraiment un mois de souffrance.
Kweli ni mwezi wa usumbufu. Inamaanisha huu ni wakati wa kujifunza kuvumilia na kustahamili, na iwe hali ya hewa ni joto au la, hakuna kinachobadilika. Mungu ndiye mwenye rehema. Pengine itanyesha mvua leo au kesho. Hata hivyo, ikiwa mtu hawezi, halazimishwi kufunga, kwa sababu kila amri ya Mungu inaambatana na uwezo wa mtu. Mwaka 1987 ambapo joto lilikuwa kali kupita kiasi, baadhi ya Waislamu walikataa kufunga. Wengi waliokataa kufunga walikufa.
Puis, ceux qui ont refusé, il y avait des morts.
Katika hali ya joto kali kama hiyo, baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wanaamua kuchukua likizo ili kufunga mwezi wa Ramadhani Ulaya au katika nchi za Afrika zinazopakana na bahari au katika nchi ambako hakuna joto kali.
Na kama mtu hana uwezo, wengi wanaona bora kupitisha siku zote za mwezi wa Ramadhani pembezoni mwa mto Chari na Logone kupata hali ya kuburudisha ya hewa.
Muda umekwenda kweli, ikiwa ni dakika 24 baada ya saa 6 adhuhuri hapa Bonn. Msikilizaji, ilivyo taratibu wetu, lazima tuangazie yanayogonga vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii, na ndani ya studio si mwingine bali ni Lilian Mtono.
Asante sana John. Ninaanza na hashtag teleza, hashtag sasa basi na hashtag change ni sisi. Hizi ni hashtag ambazo zimezungumzwa sana, zimezungumzwa kwa kiasi kikubwa kufuatia matukio ya ubakaji katika kata ya Mwanga Kusini mkoani Kigoma nchini Tanzania. Asasi za kiraia zimeungana pamoja kuchunguza jambo hilo kwa kuwaendea wanawake na kuandika habari za matukio zaidi ya 45 yaliyoanza tangu mwaka 2016. Wabakaji inasemekana hujipaka oili chafu ama mafuta mengine ili wasikamatike kiurahisi, manake wanapoteza ushahidi. Hivi ndivyo jina la Teleza lilipopatikana, na waathirika ni wanawake, wasichana na watoto. Mwathirika mmoja wa Teleza alisema watoto wetu wanaishi kwa hofu sana, na sisi wanawake tunaogopa sana kila kunapokucha, hawaishi kuja kujaribu vitasa, manake wakijaribu kufungua milango. Na mwingine alisema mimi hawakuvunja mlango, bali walitoa tofali chini ya dirisha na kuingia, nikasikia mtu ananiambia tulia. Hayo ndio matukio ambayo hizo ni baadhi tu ya waathirika ambao wamezungumza moja kwa moja na vyombo vya habari wakati asasi hizi zilipowatembelea. Na mtumiaji mmoja wa Twitter anajiita Jabira alisema mtoto wa kike yupo kwenye mtihani mkubwa, mtaani kuna mafisi wanamsumbua, nyumbani nako watu wanakuja kuvunja vitasa usiku huku wamepaka oili chafu. Na wametoa wito sasa kwa waziri wa mambo ya ndani kuliangazia hilo, kutembelea kwenye eneo hilo na kuangazia hayo yanayojitokeza. Naweza kuendelea John?
Bila shaka, dakika moja.
Haya, na ninaangalia hashtag nyingine, Liverpool, hashtag Barcelona na Champions League. Mbona unatikisa kichwa?
Endelea.
Jana katika uwanja wa Anfield huko London, Liverpool iliwaaibisha vibaya machampioni wa La Liga Barcelona kwa kuwatandika mabao 4-0. Haikutarajiwa John, lakini ndio maajabu ya soka. Kumbuka
Ikizingatiwa kwamba awali walikuwa wameshindwa 3 mtungi.
3 mtungi. Ya, kwa hiyo sasa ndio hivyo tena, dakika 90 za mechi ndizo zinazungumza. Mashabiki wa Liverpool wametupia picha, video za majigambo wakisifu Liverpool na vijembe vikielekezwa Barcelona. Naona unaniambia muda umeenda.
Tuachie hapo kwa sasa, tutaendelea baadaye. Tuangalie kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Donald Jobson wa Dar es Salaam, Tanzania anasema kila laheri wapiga kura wote huko Afrika Kusini, Mungu awaongoze mmalize salama. Ferdinand Jacobo wa Katanga Kakanko, ila kwa sasa yupo Arusha, Tanzania, anasema kila laheri raia wa huko Afrika Kusini kwa uchaguzi wenu unaoendelea wa kuchagua rais na wabunge. Nina imani uchaguzi huo utakuwa wa amani na upendo. Lilian.
Shedrack Samuel Kitiba wa Kibondo, Tanzania anasema enyi wapiganaji wa Maimai, hamjafanya vyema sana kwa hayo mashambulizi mlioyafanya huko Kongo. Mashaka Juma Kayungilo wa Geita, Tanzania anasema kila la heri wananchi wa Afrika Kusini katika uchaguzi hii leo, cha msingi amani na upendo vitawale katika uchaguzi huo.
Padri Moshi wa Kotela, Moshi, Tanzania anasema ifike mahala makundi haya yanayoshambulia katika maeneo ya nchi ya Kongo yatokomezwe kwa mbinu mbadala, maana kila kukicha hakuna heri kabisa. Kundi la Maimai halipaswi kufumbiwa macho kamwe. Priskusi Anaeli Sambaya toka Nzega, Tabora, Tanzania anasema Rais Tshisekedi anapaswa kuomba usaidizi wa majeshi ili wahakikishe makundi yote yaliyopo msituni Kongo yanatokomezwa. Naye Gerald Kahempe toka Chato, Tanzania anasema kundi hilo la Maimai ni bora likakamatwa mapema ili wananchi wasiwe wanauawa ovyo na kundi hilo.
Miraji Zakaria Mjwanga wa Itigi, Singida, Tanzania anasema nadhani majeshi yaliyoungana huko DRC kwa ajili ya kutokomeza makundi ya kigaidi yameshindwa kuwadhibiti. Na Anthony John wa Kahama, Tanzania anasema ni maamuzi mazuri tu kwa Iran kuamua kujiondoa kwa muda kutoka kwenye mkataba wa kihistoria wa nyuklia uliofikiwa na mataifa ya Magharibi. Fadhili Hamdani Tibihika wa Kyerwa, Kagera, Tanzania anasema kusitishwa kwa utekelezaji wa ahadi za Iran kwenye mkataba wa nyuklia sio kitu kizuri, kwani kinaweza tishia amani ya ulimwengu.
Asante sana Lilian, tuachie hapo msikilizaji, pata burudani japo kwa sekunde chache. Msikilizaji, hii ni idhaa ya Kiswahili ya DW kutangazia moja kwa moja kutoka mji wa Bonn. Ni saa 6:30 hapa Ujerumani. Ni wakati wa makala.
DW Sema Uvume.
Kila mwaka inapofika mwezi Mei, dunia inaadhimisha siku ya neno siri au Kiswahili sanifu nywila. Hapa ninamaanisha password unayoweka katika akaunti zako kadhaa mitandaoni au barua pepe. Basi leo katika kipindi hiki cha Sema Uvume utasikia mambo kadhaa ambayo aidha kwa kujua au kutofahamu huwa tunayafanya na kuhatarisha usalama wa taarifa zetu mitandaoni. Mimi ni Sylvia Mwehozi.
Tell me, can you keep a secret? If you're hiding, then I'll seek it. 'Cause I wanna get closer, I wanna get close to you. If I speak a little louder, don't say nothing, don't say nada. 'Cause I wanna get closer.
Kwa kawaida siku ya nywila huadhimishwa Mei 2 kila mwaka, na nywila ni moja ya kitu kinachowindwa na wahalifu wa mitandaoni. Amini usiamini, watu wengi ambao ni watumiaji wa mara ya kwanza wa nywila bado wanatumia nambari 1234 au miaka ya kuzaliwa kama neno siri la kulinda akaunti zao. Msikilize Geoffrey Kilimba kutoka Tanzania akieleza umuhimu wa siku hii na unawezaje kuwa na password imara.
Kuna umuhimu wa kuwa na siku ya password duniani kwa lengo la kuwakumbusha watu umuhimu wa kutumia password ambazo ni imara na salama zaidi. Kwa mfano, tunawashauri na kuwakumbusha watu kutumia password yenye herufi zisizopungua 10, ingawaje zamani kwa herufi 8, unachanganya herufi kubwa na ndogo, na vile vile unaweka na namba, pamoja na kuna herufi ambazo tunaziita zisizotolewa nakala, yani non printable characters. Sasa tunajaribu kuwakumbusha watu umuhimu wa kutumia password imara ili kukwepa mashambulizi ya watu kuziiba na kuzitumia isivyotakiwa.
Yafuatayo ni makosa matano ambayo tunayafanya kwa uzembe. Fikiria upo katikati ya kundi la watu na unatumia simu yako, lakini muda mfupi unatoka kwenda maliwato na unasahau kufunga simu yako uliyoiacha mezani. Huu ni uzembe wa kwanza, kwa sababu kama kuna mtu ana nia mbaya na simu yako, anaweza kutumia sekunde chache na kisha akafanya uhalifu, kwa mfano kuchukua taarifa za wewe ni nani, unaishi wapi, anwani zako au taarifa zozote binafsi. Ukiacha simu yako mezani katikati ya kundi la watu, hata kama ni marafiki zako, ifunge.
All day, you got me always, even when I'm away. All you ever have to do is ask. I won't say no, I won't say no.
Uzembe wa pili ambao unafanyika ni matumizi ya Wi-Fi ya umma. Suala la kuwa na Wi-Fi ya bure ni jambo zuri, lakini Wi-Fi hizi zinapaswa kutumiwa kwa uangalifu mkubwa. Nafahamu baadhi ya watu hujikuta wanaunganisha Wi-Fi ya bure na simu zao popote pale inapopatikana. Tena watapiga kambi hapo wakiperuzi mitandaoni na kuzima bando zao. Msikilize tena Kilimba, kuna hatari zipi ukiunganisha simu yako na Wi-Fi ya bure?
Ya wifi za bure zimekuwa na hatari kwa sababu Wahalifu wamekuwa wakitengeneza tunaita maeneo ya kupata huduma ya Wi-Fi, yani Wi-Fi access point, na kisha kufuatilia au kuiba taarifa ya vifaa vyote ambavyo vimejiunga katika Wi-Fi za aina hiyo. Kwa mfano, kama umeunganisha simu yako kwenye Wi-Fi, mhalifu anaweza akajua wewe unafanya mawasiliano na nani na simu yako wakati huo inaingia katika huduma gani. Kama umeingia kwenye huduma za kibenki, anaweza akafuatilia akajua umefanya mawasiliano, anaweza akaiba taarifa zako. Na ndio maana tunawashauri watu kutumia Wi-Fi zile ambazo wanazifahamu na zinakuwa zimelindwa, ili sio kila mtu yote anaweza akaitumia.
Unaposema wifi ambazo zimekuwa zimelindwa unamaanisha nini hapa?
Zinakuwa zina tunaita kitu encryption key pamoja na password, ili kwamba mtu aweze akaingia kwenye Wi-Fi bila kupewa password au encryption key. Sasa ukiacha ikiwa wazi, maanake hata mhalifu anaweza akaingilia hiyo mtandao wa Wi-Fi na kuwashambulia watu wengine ambao wamejiunga.
Uzembe wa tatu ni kuamini sana watu mitandaoni. Kwa mfano, chukulia hizi tunaziita chat rooms au majukwaa ya kuchati huko mitandaoni. Wakati mwingine kuna mambo mazuri yanaendelea, lakini wakati mwingine kuna mambo mabaya sana. Baadhi ya watu wamekuwa wahanga wa hilo. Unakutana na mtu anakushawishi mtumie picha yako ya utupu, nawe unatuma, hasa akina dada, na baadaye picha hizo zinasambazwa. Kuwa makini sana, najiulize nani unajihusisha naye mtandaoni. Usitoe taarifa zako binafsi kwa mtu usiyemfahamu, hata kama wanakushawishi kwa kiasi gani. Inashauriwa pia, kama una mtoto, mpatie mwongozo mzuri wa matumizi salama ya mtandao. Nilitaka kusikia pia kutoka kwa mwenzangu hapa Rashid Chilumba, unadhani ni makosa yapi tunayoyafanya pengine kwa kutofahamu?
Kimojawapo ambacho wengi tunafanya ni kutumia vifaa tofauti kwa maana ya gadgets katika kuingia kwenye kurasa zetu za mitandao, alafu kwa bahati mbaya unajikuta umesahau akaunti yako ilikuwa wazi na mtu mwingine yeyote anaweza kuzifikia taarifa zako. Mara kadhaa imeshatokea nasahau akaunti yangu ya Facebook kwenye simu ya mtu wa tablet ama kompyuta ofisini, alafu ni rahisi mtu anaweza kusoma jumbe zako, anaweza kuangalia nini unafanya. Hilo ni moja kati ya mengi. Jingine, mimi kwa maoni yangu nadhani ni kutoa taarifa za watu wengine wasiohusika na akaunti yako kwenye akaunti yako. Sifurahishwi sana na mtu mwenye akaunti kuweka picha za watoto wake wadogo, picha za wazazi wake, watu ambao hawana hiari katika akaunti yako wanapokuwepo wanaweza baadaye kutumika vibaya kukuathiri wewe ama hata kuathiri wenyewe. Nyingine ni matumizi ya nywila kwa maana ya password kwa lugha ya Kiingereza. Tumekuwa na tabia, mtu una akaunti karibu 4, 5, 6 za mitandao ya kijamii, lakini karibu zote unatumia password ile ile.
Mara nyingi watu wengi nikiwepo mimi tunasahau nywila, na hivyo ili kuwa na kumbukumbu nzuri na kuepuka kubadilisha kila siku, basi tunaziandika na kuzihifadhi mahali. Sasa jambo usilotakiwa kulifanya pindi unapoisahau ni kumwambia mtu apige picha na akutumie kupitia WhatsApp au barua pepe. Ni uzembe wa nne ambao unaweza kugharimu taarifa zako. Subiri hadi utakaporudi nyumbani, au kama kuna ulazima unaweza kuzituma kupitia mawasiliano yaliyo na encryption ya hali ya juu au mitandao ambayo imefungwa katika mawasiliano. Mtandao kama Snapchat una mawasiliano mazuri unapochati, kwa sababu unaweza ukapangilia ujumbe ufutike baada ya muda kadhaa, na hata maongezi yenu yanapopigwa picha na mtu unayechati naye unaweza kuona. Telegram nao ni mtandao unaotajwa kuwa salama kufanya mazungumzo. Uzembe wa mwisho ambao unawakuta watu wengi ni kupiga selfie bila kutambua na ukaweka kadi yako ya credit mtandaoni, hadi uje kutambua kwamba katika picha uliopiga kadi yako ya benki pia imeonekana. Unaweza kuwa umechelewa sana. Kama ulivyo makini kuangalia picha kabla ya kuituma mtandaoni, basi iangalie tena na tena. Je, kuna mahali ambako kadi zako za benki zinaonekana?
When the night has come and the land is dark and the moon.
Ili uwe na usalama wa internet ni lazima uwe makini kila wakati. Inaanza na nywila unayotumia, lakini pia kuna kitu kinaitwa two factor authentication kama anavyoelezea Bwana Kilimba.
Watafiti wamekuwa wakiona kwamba password zimekuwa zikiibwa na wahalifu kwa kutumia programu maalum za wizi, Sasa unapotumia two factor authentication ni kwamba pamoja na kuweka password kupata huduma yako ya kimtandao, utatumiwa neno la siri labda kwenye simu yako. Utachukua neno la siri utaliingiza sambamba na password, ndio utaweza kupata access. Kwa mfano, nataka kuingia kwenye Gmail au nataka kuingia kwenye Instagram, nitaweka username, nitaweka password, alafu nitaweka na hilo neno la siri ambayo nimetumiwa, ambayo ndio tunaita two factor authentication.
Tumia nywila tofauti kwa kila akaunti. Kuwa na utaratibu wa kubadili nywila zako mara kwa mara. Kwa mfano, unapokutana na jaribio la udukuzi au apps unazotumia zikipatwa na itilafu, tafadhali zingatia kubadili password yako. Hata siku moja usitumie neno lenyewe password kama neno lako la siri au majina ya mume, mke na watoto. Nimekamilisha makala hii ya Sema Uvume, na kama ulikuwa hujabadili password yako kwa muda mrefu, fanya hivyo sasa, nikitumai nimekupa somo muhimu kwa siku ya leo. Asante, naitwa Sylvia Mwehozi.
Stand by me, stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, or the mountains should crumble to the sea.
Asante Sylvia Mwehozi kwa makala hiyo Sema Uvume. Msikilizaji, katika siku za hivi karibuni nchini Kenya kumekuwa na visa vya mauaji ambavyo huwahusisha wapenzi. Tunaweka swala hilo kwa undani kwenye makala hii inayofuata.
DW Makala yetu leo.
Visa vya mauaji ya wasichana katika vyuo vikuu na watu walio na uhusiano nao vimekuwa vikiongezeka nchini Kenya. Maswali mengi yamekuwa yakiulizwa ni kwa nini wanawake hawa wanauliwa na wanaume hao ambao wangefaa kuwalinda. Nini chanzo cha kuongezeka kwa visa hivi hapa Kenya? Ungana nasi kwenye makala yetu leo tunapoangazia kuongezeka kwa dhuluma dhidi ya wasichana na hata kusababisha kuuawa kwao na jinsi ya kuzuia hali hiyo. Mimi ni Bernard Maranga, karibu.
Sana sana ilikuwa unapata ni mwanaume ambaye hata somi hapo college, yuko katika college nyingine ama labda anafanya kazi nje. Labda huyo mwanaume ndio unapata anamlipia school fees kabisa, anampata msaada wote.
Quinta Ochieng amekuwa mwanafunzi kwenye chuo kimoja hapa nchini akitufahamisha chanzo cha mizozo kati ya wavulana na wasichana katika vyuo vikuu na hata kusababisha baadhi yao kuuawa. Hii huenda ndiyo chanzo cha visa vya wasichana kuuawa hapa Kenya. Hivi majuzi msichana mmoja aliyekuwa katika mwaka wa mwisho wa masomo yake ya udaktari mjini Eldoret alishambuliwa akielekea nyumbani na mwanamume anayesemekana alikuwa mpenzi wake. Siku chache baadaye, msichana mwingine alishambuliwa kwa kisu na mtu anayedhaniwa alikuwa mpenzi wake. Watu wanajiuliza ni vipi mtu anayekupenda anaweza kukuangamiza. Lakini Quinto Ochieng anayetuelezea maisha ya vijana wanapokuwa na uhusiano chuoni, anasema wanaume wengi huwa wamewekeza muda wao na mali nyingi kwa wasichana hawa, na hivyo wasichana wanapokataa wanaume hao, hali hiyo inamkasirisha mwanaume na hata kutaka kumdhuru mpenzi wake, kama anavyofafanua Quinto Ochieng.
Alafu baadaye unapata ikifika huko chuo anaanza kuwa na uhusiano na wanafunzi wale wako katika chuo huko, anaanza kwenda hivi hivi. Ile uhusiano ambao alikuwa nayo na huyu mpenzi wake wa kwanza mwenye alikuwa na anamfanyia kila kitu akiwa chuo inaanza kufifia. Unapata mwanaume akigundua hivyo inaletanga shida sana. Kuna wakati mmoja mwanaume alikuja hadi shuleni, ilileta shida, akasema alikuwa anataka msichana amrudishie pesa yake yote ambaye alikuwa akimlipia. So ilikuwa shida sana. Mara nyingi sana sana wasichana wanapata hawezi kuwa waaminifu, kwa sababu unapata anaenda kupata mwanaume mwingine. Unajua akiwa na huyu, labda alikuwa na huyu kabla aingie katika chuo kikuu, alikuwa amempenda kabisa juu ndo alikuwa anamuona. Akifika pale chuo kikuu unapata wanaume wapo wengi sana. Akifika huko inabidi aachane na ule. Anaona sasa labda huyu alikuwa anamlipia karo ya shule na yeye yuko mashambani, alafu huyu yuko huko ako naye kila siku. Anataka pewe penzi na huyu ako karibu sasa.
Anasema hali ya wasichana wakiwa vyuoni kutaka kushindana katika mtindo wa mavazi au maisha na hata kutaka kuishi maisha ya gharama ya juu kama wenzao wanaotoka kwenye familia tajiri ndiyo inayofanya waanze kuwa na marafiki wengi wa kiume wanaowapa fedha. Iwapo wanaume wanaotoa fedha hizo hawatanufaika, basi wanavunjika moyo.
Lakini anawashauri wanaume kufahamu kuwa hali ya kukataliwa na wanawake inaweza kutokea, jinsi anavyofafanua Quinta Ochieng.
Kwa wanaume, msichana hajakuwa mwanamke wako. Kwanza lazima ujue mpaka, ujue huyu ni rafiki yangu tu, sijamuoa, hajakuwa mke wangu. Ukitaka kumsaidia, msaidie penye unaweza. Alafu kuona maisha yake anataka ikiwe ya juu, achana na yeye. Ndio unapata baadaye atakuletea shida, aende alale na wengine juu anataka pesa, kuletea shida, alafu utavunjika moyo bure sana. Mimi naweza sema sina, mzazi wako akupeleka shule, shughulika na mambo ya kusoma. Wanaume wako tu, ukitoka huko shule wako tu, utawapata nje. Alafu hiyo maisha yenye kutaka kutoshana na mtu mwingine, mimi naona sio nzuri. Juu huyu labda huyu mwingine ametoka kwa ile familia yenye kuna pesa, wewe umetoka kwa familia yenye haina pesa, alafu unataka kutoshana, itabidi lazima uingie kwa ukahaba. Labda niseme umeanza kuingia kwa zile tabia ambayo unaanza kutumia bangi, kuiba kutoka kwa watu, labda niseme kwa wasichana wenzako, ambaye sio nzuri.
Naye Anita Lukalia, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya ambaye anaishi kwenye nyumba za wanafunzi wa kike, mara nyingi visa vya wasichana au wavulana kuwaua wenzao vinatokana na wengi kukosa ujuzi katika ndoa, na hivyo hawana njia ya kusuluhisha mizozo kati yao, na kwamba mara nyingi wanaume au wasichana hawataki kukataliwa. Je, nini kinaweza kusababisha mtu kumdhuru mpenzi wake? Anita anatufahamisha zaidi.
Mizozo kama hii inatokea kama kwa mfano kuna wapenzi wawili, wote ni wanafunzi kwa mfano. Sasa kuna wivu, yani mpenzi mmoja hataki kuona mwenzake akizungumza na wa jinsia tofauti. Kama msichana hataki kuona mpenzi wake wa kiume akizungumza na wasichana wengine. Akiona hivyo anaona ni kama mpenzi wake pengine anachukua wasichana ama wanaongea mambo ya mapenzi mapenzi tu hivyo. Hivyo anasikia vibaya. Chanzo kinakuanga wivu. Alafu pia kuna wenye wakikataliwa wakubali. Yani mtu akikwambia sikutaki, auchukulii maneno yani vile amekuja, unasikia vibaya. Yani unataka ukiambia mtu nakutaka na kukubali tu hivyo, yani vile unamtaka pia yeye akubali anakutaka hivyo, mnapendana.
Kulingana naye, ni muhimu kutambua mapema kwamba sasa uhusiano kati ya watu wawili umeanza kufifia, na ili kuzuia mizozo na hasira inayoweza kuleta hasara, ni vizuri kukomesha uhusiano kama huo mapema. Dalili kama mtu kukataa kuwasiliana au hata wengine hukataa kupokea simu wanapopigiwa, kama anavyoelezea.
Anaanza kubadilika, mazungumzo yako kama kawaida, vile mlikuwa mnatembeleana kwa mfano haiko kawaida, mtu anaanza kusikia vibaya. Inafaa ukiona dalili kama hizo unaachana na mtu, unajua hapa jamani huyu mtu anataka nafasi yake, nafaa kumpatia nafasi. Wavulana wengi siku hizi ametumia pesa mingi kama kupeleka msichana wake nje, kumpeleka kwa hoteli kubwa kubwa za kifahari. Hivyo anaona yani hii gharama zote nimepitia jamani, alafu msichana anakuja kuniacha, anahisi uchungu kabisa. Anaona ni kama alikuwa anatupa pesa zake. Hivyo akiona hivyo anasema badala pesa zangu ziende hivyo, afadhali huyu msichana nimmalize, nijue tu pesa zangu zilienda na zilienda, hakuna mtu mwingine atakuja kunufaika kwa huyu msichana.
Lakini Joseph Gacha Thuku, mtaalamu wa saikolojia, anasema vijana wanaingia kwenye ndoa bila kupata ushauri wowote au kufahamiana zaidi. Aidha, baadhi ya vijana hawapokei malezi mazuri kutoka kwa wazazi. Mara nyingi vijana wengi hukaa kwenye shule za mabweni kwa muda mrefu bila malezi ya wazazi, na anasema hali hiyo ni chanzo cha matatizo haya. Baadhi ya vipindi vya runinga, anasema, vinaofunza tabia kama hizo, na kwamba mara nyingi wanaofanya mauaji huwa wana matatizo ya kiakili, jinsi yanavyofafanua Dr. Thuku.
Na ni kumaanisha kichwani ya huyu mwanaume ako na shida ya mafikira, na kwa hivyo ni ugonjwa ambaye hapa nchini iko juu sana, sababu inasemekana kati ya watu wa tano ama wanne mmoja lazima atakuwa na hiyo shida ya akili. Kwa hivyo sasa akiona ati rafiki yake ambaye walikuwa wanakaa kama bibi na bwana, hiyo mapenzi hiyo kiholela holela, hakuna shida, amuone na mtu mwingine yake sio ile kama ya zamani. Hapo atafikiria tu amuue ama ajitoe roho ama afanye kitendo ambaye itashtua watu, na hivyo ni kumaanisha akili yake sio timamu. Kwa nini nasema hivyo? Mara nyingi sio lazima tuwe tunapata kile kitu tunapenda duniani, na hawa wako na hii shida ya akili wangesaidika kama wangekuwa na mshauri mapema.
Kulingana na mtaalamu huyo, hata wanawake wanapokataliwa wanaweza kuwaua waume. Anasema wanaume wanafaa kukubali iwapo wamekataliwa na kuzuia madhara zaidi. Kulingana na Profesa Atwoli Lukoe wa Chuo Kikuu cha Moi, ambaye ni mtaalamu wa matatizo ya kiakili, anasema Kenya inatambua kulinda maisha na mauaji ya wanaume au wanawake walio kwenye uhusiano au dhuluma za kijinsia zimekuwa zikiongezeka. Huenda hii inasababishwa na kutozingatiwa kwa afya ya akili na matumizi ya madawa ya kulevya. Hata hivyo, anailaumu jamii kwani kuna dhana kuwa mwanamke anastahili kuchapwa anapokosea.
We have very high rates of substance use, and a lot of this violence is related to substance use. There is absolutely no attention being paid to the mental health of the population.
Tuna kiwango cha juu sana cha matumizi ya dawa za kulevya. Pia nchi hii haizingatii afya ya akili ya raia wake, na ndio maana pamoja na mizozo mingine ambayo haijatatuliwa, kuna visa vingi vya mizozo kati ya walio kwenye uhusiano na hata kwa walio kwenye ndoa.
And because of this, as a result, there's a lot of violence among couples that have been together and there's a lot of violence they disagree. They agree that it is kill the relationship or should they work on it?
Watu walio kwenye uhusiano wanafaa kukubaliana kwamba wanapotofautiana wanaweza kusuluhisha, au iwapo hawawezi kutatua tofauti baina yao, wakubaliane tu kutengana.
And it is make they may not can and they when they no matter the nature of social pressure, people must be in relationships certain kinds of relationships is also a contributor to this violence.
Jamii wakati mwingine inawashinikiza waishi pamoja, na hili ndio jambo linalochangia mizozo zaidi na hata mauaji.
Na msikilizaji, hadi hapo tunakamilisha makala yetu leo ambapo tumeangazia tatizo la kuongezeka kwa mauaji ya wanawake katika vyuo vikuu, hasa walio na uhusiano wa kimapenzi na wanaume. Hadi wakati mwingine, mimi ni mtayarishaji na msimulizi wako Bernard Maranga. Kwa heri.
Ni kukumbusha msikilizaji kutembelea tovuti yetu dw.com/Kiswahili kwa mambo mengine ya kusisimua. Kwa sasa sikiliza habari za Afrika.
DW. Habari za Afrika.
Khartoum. Viongozi wa maandamano nchini Sudan wamewashutumu viongozi wa kijeshi leo kwa kukataa kukabidhi madaraka kwa utawala wa kiraia, huku kukiwa kuna hali ya kutokubaliana kati ya pande hizo mbili kuhusiana na mfumo wa serikali mpya. Muungano wa Uhuru na Mabadiliko umesema katika taarifa kwamba jibu la baraza la kijeshi linaelekea kurefusha majadiliano na sio katika mwelekeo wa kipindi cha mpito cha madaraka. Vuguvugu hilo la maandamano limesema baraza la kijeshi linataka kurefusha majadiliano baada ya majenerali kuchukua madaraka kufuatia kuondolewa madarakani kiongozi wa muda mrefu Omar al-Bashir Aprili 11 mwaka huu. Baraza hilo la kijeshi lenye wajumbe 10 limesema linakubaliana na mapendekezo jumla yaliyowasilishwa na viongozi wa maandamano, lakini kuna maswali mengi yanayohitaji majadiliano. Johannesburg. Waafrika Kusini wanapiga kura leo katika uchaguzi wa rais na bunge, kukiwa na masuala ya rushwa na ukosefu wa ajira. Ni miaka 25 tangu kumalizika utawala wa kibaguzi, lakini licha ya kumalizika kwa mfumo huo katili wa ubaguzi, nchi hiyo imebaki imegawanyika kutokana na pengo la kipato. Chama tawala cha African National Congress ANC ambacho kimekuwa madarakani tangu mwaka 1994 kina uwezekano mkubwa wa kushinda, lakini kinakabiliwa na changamoto kuliko miaka 5 iliyopita. Chama hicho kimechafuliwa na kashfa za rushwa pamoja na idadi ya watu wasio na ajira nchi nzima inayofikia asilimia 27, hali inayowafanya wapiga kura wengi kutoridhika. Butembo. Wapiganaji wa Maimai wameushambulia mji wa biashara wa Butembo mapema leo katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini Mashariki ya Kongo. Mji huo ambao unatajwa kwa sasa kuwa kitovu cha homa ya Ebola umeshambuliwa baada ya mashambulizi mengine yaliyolenga vituo wanakotibiwa wagonjwa wa homa hiyo. Akizungumza na DW kwa njia ya simu, msemaji wa jeshi katika operesheni Sokolai, Meja Mak Hazukay, amesema bado wanachunguza kuhusu undani wa shambulio hilo. Wapiganaji 7 waliuawa na wawili wanashikiliwa, kati yao akiwemo mmoja aliyejeruhiwa. Hadi sasa msako unaendelea ili kujua taarifa zaidi kuhusu mashambulizi hayo. Maputo. Wafanyakazi wa kutoa misaada walikuwa wanashughulika jana kupambana kudhibiti kuzuka kwa ugonjwa wa kipindupindu kaskazini mwa Msumbiji baada ya kimbunga chenye nguvu kusababisha vyanzo vya maji kuwa na uchafu na kuharibu vituo vya afya. Kimbunga Kenneth kililikumba jimbo la Cabo Delgado Aprili 25 na kuharibu vijiji na kuwaua watu zaidi ya 40. Zaidi ya watu 200,000 wanakadiriwa kuathirika na kimbunga hicho.
Maambukizi ya kipindupindu katika jimbo hilo yameongezeka kwa karibu mara tano hadi watu 64 tangu kuzuka kwa ugonjwa huo hapo Mei 2, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Shirika la kutoa misaada la Madaktari Wasio na Mipaka MSF limesema linatoa mahema, maji na vifaa vya usafi katika kituo cha matibabu ya kipindupindu katika mji wa Pemba ambao umeathirika kwa kiasi kikubwa na kimbunga hicho. Abuja. Rais wa shirikisho la kandanda la Nigeria NFF Amaju Pinnick na viongozi wengine wa ngazi ya juu wane wamefunguliwa mashtaka ya rushwa ikiwa ni pamoja na ubadhirifu wa mamilioni ya dola kutoka shirikisho la kandanda duniani FIFA, duru za mahakama zimesema hii leo. Jopo maalum la uchunguzi la rais kwa ajili ya kurejesha mali za umma limefikisha mashtaka mahakamani dhidi ya Pinnick, makamu wa rais wa NFF Seyi Akinwunmi na Shehu Dikko, katibu mkuu Sanusi Mohamed na mjumbe wa kamati Ahmed Yusuf. Mashtaka ni pamoja na kushindwa kutangaza mali zao katika makabiliano ya kimaslahi na madai ya matumizi mabaya ya dola milioni 8.4 zilizotolewa na shirika hilo la FIFA kwa Nigeria kwa nchi hiyo iliposhiriki fainali za kombe la dunia mwaka 2014 nchini Brazil. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za Afrika.
Na sasa maoni yako msikilizaji.
Asante sana Sekione Kitojo. Lilian, wakati huu tuanzie maoni yaliyotufikia kwa njia ya WhatsApp. Frank Shikumpenda Kachumbari wa Kahama, Shinyanga, Tanzania anasema poleni sana wananchi wa Chad na mataifa mengine yenye joto kubwa kwenye hiki kipindi cha mfungo. Mwenyezi Mungu awape wepesi, mfungo mmalize salama. Simon Marwa Mseti tokea Bulunde, Nzega, Tanzania anasema kila laheri wananchi wa Afrika Kusini katika upigaji kura wenu. Mungu awatangulie mpate kiongozi mwenye hofu ya Mungu. Amen.
Frank Kasim Magongo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Tanzania anasema kila laheri ndugu zetu Afrika Kusini katika uchaguzi. Mungu awatangulie, mchague viongozi bora na si bora viongozi. Abdul Malik Ramadhani wa Geita, lakini kwa sasa yuko Muscat, Oman, anasema nyuzi joto 50 kwa Oman ni sawa na nusu yake. Nawatakia Waislamu wote duniani Ramadhani yenye heri na baraka tele.
Asante sana Simon Marwa Mseti alipokuwa akisema kwamba wapate kiongozi mwenye hofu ya Mungu, alikusudia anayemcha Mungu. Abdul Malik Ramadhani wa Geita, lakini kwa sasa yupo nchini Muscat, Oman, anasema nyuzi joto 50 kwa Oman ni sawa na nusu yake. Na watakia Waislamu wote duniani Ramadhani yenye heri na baraka. Lukalangese Malezu wa Shinyanga, Tanzania anasema nawatakia uchaguzi mwema wananchi wa Afrika Kusini hii leo. Kikubwa amani na upendo utawale kwa taifa hilo na Mungu awatangulie nyote.
Naona Umoja wa Kimataifa uingilie kati hao waasi wa Maimai. Mbona jeshi la Kongo wameshindwa kuwadhibiti? Anauliza Abu Supa kutokea Tabora, Tanzania. Vedasto Roman mkazi wa Nzega, Tabora, naye anauliza hivi kundi la Maimai bado lipo? Na shangaa wameibuka tena.
Dr. Said Mfinanga wa Moshi, Tanzania anasema enyi Iran, hakika sio jambo jema kwenu kujitoa katika huo mkataba wa kihistoria. Sombi Mtemi wa Mamisa, Singida, Tanzania anasema kila laheri raia wa Afrika Kusini katika uchaguzi wenu na imani mtafanya chaguo sahihi. Pia anatoa ombi kwa wagombea katika ushindani, lazima mmoja ashinde na aliyeshindwa akubali matokeo. Mungu awatangulie. Mbaga Karim Mwambezi, Dar es Salaam, Tanzania anasema Iran kujiondoa katika mkataba wa kihistoria wa nyuklia kunatokana na Marekani kujiondoa katika mkataba huo. Iran nayo inataka kujilinda juu ya maadui wa nchi yake.
Na nikiangalia kwenye simu ya mkononi, John, namuona mkandarasi Majid Msisi aliyeko Katoro, Bukoba, Tanzania anasema enyi wapiganaji wa Maimai, kumbukeni mnaua raia wasiokuwa na hatia, ninyi mwisho wenu upo. Kila laheri ndugu zetu Afrika Kusini katika uchaguzi wenu wa rais na wabunge, naamini ashindwaye atakubali. Anasema Timilai Shemalamba akiwa Kwanjeka, Tanga, Tanzania.
Jafe Emma wa Nyambogo, Chato, Tanzania anasema Afrika Kusini, anawatakia uchaguzi mwema. Msikilizaji, kufikia hapo hatuna la ziada ila kuyakamilisha matangazo haya. Ulikuwa nami John Juma na mwenzangu Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Lili ni Mtono.
Mlikuwa mkisikiliza matangazo ya mchana ya DW idhaa ya Kiswahili ambayo huanza saa 7 na kumalizika saa 8 kamili. Tulikuwa hewani kwenye mita bendi 19 sawa na 15,275 kilohertz, mita bendi 16 sawa na 17,710 kilohertz. Pia unaweza kusikiliza matangazo ya Kiswahili kupitia satellite Bed R4, SES 5, Hotbird 13B na Nilesat 102. Kwa herini.